Bwana yetu Kristo asifiwe sana. Kwa niaba ya Tume ya Utumishi wa Walimu wilaya Lushoto, napenda kuwasilisha salamu zetu katika sehemu tatu kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza, dada yetu Penina Mkunduge ni pacha wangu. Yeye ni katibu wa chama cha walimu wilaya Lushoto ambayo ina halmashauri mbili, lakini na mimi ni katibu wa walimu wa wilaya Lushoto. Penina Mkunduge ambaye ni mtoto wa boma hili, tunamshukuru Mungu, mchungaji uliyetoa salamu sasa hivi kwamba mmemlea vema. Amekuwa ni balozi mzuri kwenye milima ya Lushoto, ana alama ya Kristo. Maana yake anakwenda kusambaza upendo. Ndio maana tumekimbia kwa ajili ya kuja kushiriki pamoja nanyi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mama aliyelala. Amelala mwili lakini bado anaishi kwa ajili ya watoto wake na hasa dada yetu Penina. Kwa maneno haya tuendelee kuwapa pole na Mungu maombolezo haya. Salamu kipengele cha pili. Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, kama mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Maneno ya Mungu yanaendelea kusema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Mama yetu ameumaliza mwendo salama, imani ameilinda. Hiki ni kielelezo kwa Wakristo. Dada Penina, ndugu jamaa na marafiki, msifadhaike mioyoni mwenu. Kama mnamwamini Mungu, endeleeni kuutazama msalaba, maana mama ameimaliza kazi yake, ndio maana sisi tumekuja kwa ajili ya hilo. Jambo la tatu na la mwisho, kwa niaba ya ofisi yangu na watendakazi wenzangu, tunaendelea kuwapa pole sana na tuko pamoja na nyinyi. Mungu endelee kuwafariji na kuwashika kwa mkono wake wa huruma. Salamu nyingine tumewasilisha kupitia utaratibu wa familia. Mungu awabariki sana, asante.